Na swali yangu inaenda kwa mama Rachel. Mama Rachel mtenda miujiza. Sasa kuna janga Mama Rachel, inakuwaje wewe uko na uwezo ya kuomba mvua inyeshe, lakini unakosa uwezo ya kuomba mvua isimame?
Ishe.
Yes, kwani hiyo ni Mungu mgani unaomba Mama Rachel? Yeah, mwenye anafaa kukusikiza na anafaa kugrant your wishes venye inafaa. Saa hii tunaambiwa na scientist kwamba kuna sijui hurricane inakuja, hurricane inaitwa hurricane nini? Inaitwa Hidaya. Inakuja inapitia Indian Ocean, inafagia Mombasa mzima. Hiyo ni tsunami ingine. Mbona wanasayansi ndio wanatuambia, lakini prophet wetu pale State House hajatuambia?
Ongea bwana, ongea.
Ya, lazima kama wewe ni prophet, ukuwe ni prophet mwenye anasimama na mwenye ana prophesy vilivyo.
Prophesy.
Sio kwamba unatuambia kwamba mvua ikinyesha ile kidogo ni maombi yako, lakini mvua ikikuja inaua watu, inaua watu Mai Mahiu, inaua watu Mathare.
Aongei.
Hauongei, hauombi. Soweto, kila mahali, Mlolongo, watu wanakufa, watu wanalala juu ya mabati.
Kibra.
Mavoko niliona mvua inanyesha mpaka inafika third floor bana, mpaka third floor imefika. Kama wewe uko second floor inabidi umeenda third floor ama fourth floor bana, ndio uweze ukalala.
Uende nyumbani.
Lakini Mama Rachel umenyamaza tu. Pengine utuambie umeenda umepiga magoti, umechuchuma, umegumo, kwa sababu kazi yako kila siku ni kugumo hapo hapo State House. Imekuwa ni State House ya kugumo, ati unaomba.
Kugumo ni nini?
Kugumo ni kubend over. Unagumo, unaomba, unagumo, unaomba, lakini mvua inanyesha tu. Kwa hivyo mtuambie, hii mvua ni ya kawaida kweli?
Recha na gumo tu.
Lazima Ruto kuna kitu na Gachagua. Lazima kuna kitu mumefanya bwana. Hii mvua sio ya kawaida. Lazima mtuambie.
Ulipanda miti. Na bibi ya Gachagua pia ni prophet.
Na mimi mifanya najua hiyo mauaji ya Ogolla, hiyo mauaji ya Ogolla ndio inasababisha hii mvua.
Si ndio?
Hii mvua sio ya kawaida. Ogolla alikuwa a true Christian, sio Christian wa uongo wa kutengatenga huku wa kujifanya jifanya huku na naua watu na kukuja kulia lia machozi ya uongo.
Amerudi revenge.
Ogolla alijenga makanisa mingi sana kule nyumbani kwao Alego, na kwa mazishi yake, kwa matanga yake muliona wakisema ni mtu ambaye alikuwa na roho safi sana na ni mtu ambaye alikuwa anategemea Mungu tu. Ndio maana hata akipatiwa ndege mkebe, yeye aliingia tu akisema, Mungu wangu akanilinda. Unajua atanilinda. Unajua hao watu wameokoka pesa zingine huwa wanachanganyikiwa.
Wameweka diesel kwa ndege.
Huwa wanachanganyikiwa pia. Unajua kuna shida zingine wewe kama binadamu utumie tu akili yako ndio ujisaidie, lakini Mungu si ati atasaidia kila kitu. Huwezi ingia kwa ndege mbovu alafu una expect uishi. Kama ni kuanguka itaanguka. Hakuna malaika atakuja atashika ndege bwana. Malaika ako na experience ya kushika ndege. Mara ya mwisho malaika walikuja duniani, hata ndege ziko zimeundwa. Ya, kwa hivyo mimi najua William Ruto, nyinyi mtuambie ukweli tuwaombee. Ile kitu mlifanyia Ogolla, mtuambie tuwaombee, ama kama si hivyo mtembee Tanzania kwa mganga maarufu kule Tanzania akawachanje. Because this is not normal. People are dying. Na ukifikiria ni Wajaluo pekee walikuwa wanakufa, unaona imefika sasa Rift Valley.
Kila mtu na ndege.
Ikaanzia Naivasha, ikaanzia Mai Mahiu.
Kila mtu na ndege.
Marumai.
Usiku kila mtu missing in action bana.
Kitoka hapo inaenda nani?
Yes, kwa hivyo hatutakubali watoto wa Kenya, wamama wa Kenya na wanaume wa Kenya na wazee wa Kenya wakufe kwa sababu ya makosa yenu tu.
Yesu tuko pale inaitoni.
Mkubali tuwapeleke kwa mganga maarufu, mchanjwe ile makosa, ile ghost ya Ogolla iweze ikarest in peace, because Ogolla is not at peace.
Wacha kupiga
And tuambie, mbona mna avoid kutaja jina ya Ogolla?
Yes.
I was expecting saa zile mnaapisha watu wengine kwa jeshi, pia mtuambie uchunguzi ya kifo ya Ogolla imefikia wapi.
Kiwoka.
Yeah, they have to honor the
Jijo.
Yeah, angalau pia mtuambie
predecessor.
Waria wewe ungeka kuongea na
ile commission of inquiry inafomiwa lini.
Na imeformiwa ama haijaformiwa, lakini every day mna avoid that matter. Yes, and one wonders kwa nini? Kwani kifo ya Ogolla, Ogolla anakufa kama mende ama kama panya ama kama paka, inatupwa tu hivyo bwana. General mzima wa Kenya, number 2 wa Kenya, four-star general. No, this is not normal. This is not normal. Mtuambie kama Ogolla anawachieno, mtuambie tukae tukijua, tujue venye tutafanya kama ni nyinyi. Haunted, they have been haunted by the spirit of Ogolla. Ya mtuambie hii maneno tusafishe, Kenya iendelee. Kama ni nyinyi itabidi tumewa sacrifice. Pia tuwa sacrifice kwa altar. We give you to the gods. Ogolla spirit yake ilale. Thank you.
Kumulika tu. Ujue lazima kuna chai.
Aichieno Ruto.
Okay.
Hiyo nani alisema?
Okay, wananifahamu kama Hat. Chenye nataka kuongea ni kwa Linturi. Chenye nasema Linturi alikuwa anastahili atolewe hapo mahali.
Mimi
Na Linturi.